Moja kati ya taarifa ambayo pia ilileta sintofahamu kwenye mitandao kwamba kila kitanda kuna tozo.
Kabisa. Tozo ya kitanda kiukweli ilileta taharuki.
Sana.
Ni TRA.
Yes, Kagera.
TRA wamefanya vizuri sana kufanyia ufafanuzi kwa sababu watu wanalipa kodi. Na huko nyuma unajua kwenye historia watu wamepitia mambo ya double taxation na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo taarifa ikitoka bila kuwa na usahihi wake na ukaiacha ikaendelea kubakia hivyo, watu wanaichukulia ndio taarifa rasmi na taarifa halali kutoka kwenye mamlaka.
Wanaamini.
Kwa hiyo mimi ni wapongeze TRA kwa kuja na ufafanuzi na kwamba hii sio kodi ya kila kitanda, kwa sababu unajua hawa wafanyabiashara nao nadhani taharuki kubwa sana, kwa sababu watu wengi, wananchi wengi hatumiliki hizo hoteli na nyumba za kulala wageni, lakini mara nyingi sana hizi kodi zinapoongezwa, mwathirika wa mwisho ni yule mtumiaji anayetumia huduma.
Kitanda. Yeah, lazima iongezeke pia na sisi.
Sasa mtu anasema jamani, hata kile kitanda ninacholala cha 60,000 inaweza ikaongezeka 500.
Natakiwa nilipie.
Lakini nadhani TRA wamefanya vizuri kuja kutoa ufafanuzi kwamba ziko hotel maalum ambazo zimechaguliwa za kitalii
Za kitalii. Na taarifa imetolewa kwenye gazeti la serikali.
kabisa yani. Kwa hiyo nikawa nawaza tena haya mambo ya kwenda nyumba za wageni, manake
Yeah. Inakuwaje sasa? Itakuwaje? Utakuwa naenda kweli?
unaweza ukakuta kuna buku imeongezeka pale. Kwa hiyo nafikiri nayo pia ni habari njema kuiweka sawa kwa wananchi.
Na kabisa. Clear. Kwa hiyo ndugu zetu ambao mnamiliki nyumba za wageni, mrelax sasa.
Mambo ni duki na
Maana wengine washaanza kubadilisha bei.
ameanza kufuta futa kibao.
Kufuta futa.
Hii ilikuwa 60,000, itakuwa 65,000.
Sasa hivi umeona sasa watakwambia tozo ya kitanda.
Hii tano imetoka wapi? Hamna tozo ya kitanda bwana.
Haipo, haipo.
Kama una hoteli ya kitalii na wewe taarifa umeshapewa, hiyo sawa.
Iko clear.
Kwa sisi wa humu humu boni hia hia. Tupokeeni bwana.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.